Uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa ya kuridhishwa rasmi kwa mradi huo imetolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye amesema ujenzi wa mradi huo utakaoanza wakati wowote kuanzia sasa unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2020 na unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambapo kati yake dola bilioni 3 zitatumika kujenga bomba upande wa Tanzania.
Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka kuwa serikali yetu kwa kipindi cha miezi mitano iliyopita imekuwa ikiendelesha majadiliano na nchi jirani ya Uganda juu ya ujenzi wa bomba la mafuta linalokuwa naanza kutoka Ziwa Albert kule Kabaale, wilaya ya Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Mazungumzo haya yamefikiwa hatua kwamba bomba hili sasa litajengwa kupitia Tanzania. Bomba hili lenye urefu wa kilomita 1443 lenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5. Kati ya dola hizo, jumla dola bilioni 3 zitakuwa zinatumika kwa ujenzi wa bomba hilo ndani ya nchi yetu. Kampuni ambazo zitajenga bomba hilo ni kwa ubia kati ya kampuni ya Total ya Ufaransa, kampuni ya Tullow kutoka Uingereza na kampuni ya Sino kutoka nchini China, pamoja na serikali zetu ya Tanzania na Uganda. Bomba hili litakuwa na uwezo wa kusafirisha jumla mapipa 200,000 kwa siku, na kila pipa litaweza kuliingizia taifa letu jumla dola 12.2 hapa ndani nchini.
Mradi huo mkubwa utatekelezwa kwa ubia wa ujenzi na uendeshaji kwa kushirikiana na kampuni za Total ya Ufaransa, CNOOC ya China, Tullow ya Uingereza na serikali ya Tanzania na Uganda.